Mawasiliano nchini kuwa upeperushaji wa matangazo ya moja kwa moja ya maandamano ya Azimio hayafai. Kulingana na chama hicho cha LSK, uhuru wa vyombo vya wanahabari unapaswa kudhibitiwa na Baraza la Vyombo vya Habari nchini MCK.
Chama hicho cha mawakili nchini kimejitokeza na kutetea vyombo vya habari na kusema kuwa ni wakati vyombo vya habari vipewe nafasi kufanya kazi yao kikamilifu.
Media is specifically designed, or the media is specifically designed to explain to the public what is happening during a time of crisis. So it's completely, it flies off the face of reason, and it's ridiculous to see an attempt to muzzle a group of brave media houses who, in fact, just intend to explain to the public what is happening. Within the framework of the Act, yes, but there is also constitutional cushioning when it comes to what is reasonable reporting. You see, when you report something and you see the raw media coverage is actually what is deemed to be reasonable. Of course, if you apply the standards that are on responsible journalism, that is, you don't report extremely violent or extremely gothic or you expose the identities of certain persons who may be protected, then that is still within the protection of the law. And I say this because without the media, for instance, who will report police excesses? The members of the public surely do not have the infrastructure or the machinery that media has, so it will only be, say, your word against the word of the police.
Kulingana na ilani iliyotolewa kwa vyombo vya habari siku ya Jumanne, mamlaka ya mawasiliano ya Kenya imelaani jinsi maandamano ya tarehe 20 yalivyoangaziwa, ikisema kuwa matangazo ya moja kwa moja yana uwezo wa kusababisha hofu na kuchochea ghasia kwa wananchi, swala ambalo LSK imepinga.
So long as you are reporting what is reasonably expected of a journalist or a media house, then it's permissible. The move to muzzle media houses to me is extremely illegal and extremely unreasonable. Yes, especially at a time like this, when the Azimio wing of politicians have continued to call for mass action on the high cost of living and yeah.
LSK pia imesisitiza kuwa kuna baraza la wanahabari nchini MCK na mamlaka ya mawasiliano nchini haina sababu ya kutoa ilani pasi na kupitia MCK.
Surely at this day and age, this is 2023, if you will choose to take a route that not only frustrates business but goes to the core of information in a country, then it means we will be relying on unlicensed media operators or even members of the public themselves taking these matters into their own hands and relying on social media. But you see, social media is not regulated and not licensed. So anything will now go. It's a form of measure that you will be jumping out of the pan into the fire itself.
Taasisi ya katiba sisitiza kutupilia mbali ilani hiyo. Swala ni je, wanahabari wataruhusiwa kuendelea kupeperusha taarifa za moja kwa moja za maandamano au la? Wakati ndio utaamua. Cecilia Lubanga, Runinga ya Look Up.